Utulivu.
Aina sawa sawa.
Mpaka tunakuja point. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Naam.
Naam baba Makoe, karibu. Eti karibu.
Bosi, bosi.
Njoo, bosi.
Vijana. Geni mkubwa kweli kweli. Karibuni jamani.
Bwana kwema bwana, salama salama kabisa bwana.
Wazima kabisa. Karibuni sana jamani.
Bwana sisi tumekaribia kabisa.
Leo mmeona mnitembelee.
Tumeona bwana tukasema tuje bwana, kwa nini kila siku tupite na huyu bwana ameapizwa tayari, amepata ubunge. Hata ile hongera.
Yaani mimi ndo nashukuru sana sana sana. Yaani karibuni. Piteni ndani.
Si hata ndani hatuna nini bana. Sio hata wakaji.
Tieni baraka ndani.
Sisi tumeshukuru kwanza, ni furaha tuliokuwa nayo hapa. Unajua angekuwa mbunge mwingine hivi kapata ubunge kashahama na jimboni kwake.
Ndio. Mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi katika wabunge waliowahi kutokea katika nchi hii, mimi nataka niwe mfano.
Sawa safi.
Sio, umenielewa vizuri?
Sawa.
Yaani nitakwenda bega kwa bega na wananchi wangu. Sio, umenielewa vizuri? Na hivi ninavyowaambia, hizi siku mbili tatu nilikuwa tuna vikao vyangu vya hapa na pale, lakini kitu ambacho nilichokuwa najipanga kwenu, nikimaliza mambo yangu nirudi tena kwenu niwaite muweze kuja hapa nyumbani ili nirudishe fadhila. Nataka niwashukuru kwa mlichonifanyia.
Bwana Mheshimiwa,
Ukabidhi wa kiti.
Bwana kwanza wewe sisi
sisi tumeona hadi sijui tuite tutakusumbua, bora tuje wenyewe.
tuje wenyewe.
Mimi hamwezi kunisumbua. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa sababu nilipokuwa nahitaji kura zenu, mimi ndo nilitoka nyumbani kwangu niliwafuata. Kwa hiyo na kipindi hichi ambacho mimi nahitaji niwape shukrani, inatakiwa tena niwafate, niwaite mje ili niweze kuwapa shukrani zenu. Sijui mnanielewa vizuri?
Bwana mbunge tumepata.
Nakuelewa.
Kwa sababu nyinyi ndio mmeniweka mimi pazuri. Kwa sababu hivi ninavyowaambia zimebaki siku hizi. V8 inapaki hapa.
Kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza, kilimo kwanza,
V8 baba inapaki.
Inakuja.
kilimo kwanza.
Yaani siku tatu bado. Mkija hapa ndani ya siku tatu mnaikuta imetulia hapo. V8, gari ya ndoto yangu. Nilikuwa nalala usiku na mchana nawaza lini mimi nitapanda V8. Ila kuja hapa baada ya siku tatu.
Sawa sawa.
Karibuni jamani.
Bwana asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Mmekataa kuingia ndani kwa nini?
Sasa sisi bwana lilotuleta hapa kwa umoja wetu wananchi. Sisi bwana.
Kwanza ngoja kwanza kijana. Nimenunua hii.
Hai. Bwana hizi macho matatu hii.
Ndio. Nilipotoka kuapishwa tu nikapitia dukani.
Bwana una 14. Mheshimiwa, kiukweli bwana sisi tuna furaha juu ya maendeleo yako.
Kabisa.
Na tunajua ukifanikiwa wewe ndio jimbo hili nalo lote limefanikiwa. Kwa sababu kupitia wewe wananchi wako watapata ajira na mambo mengine mengine kadha wa kadha. Lakini sasa sisi kilichotuleta mheshimiwa hapa, tukasema sisi tunakuangalia pale unapoapishwa.
Mchana.
Kwa sababu wewe wakati unaapishwa ndio ujue wananchi wako wanakupenda. Kulikuwa na nani na wameweka kwenye kibanda kile cha kuangalia video pale kulikuwa na kiingilio mheshimiwa.
Mnasema kweli? Kwenye banda la video?
Kwa ajili ya uapisho wako.
Si banda la hapa nani hapa mtaani kwa nani ule tozi uyole?
Si ndio?
Kwa hiyo pale ndio nilikuwa naonyeshwa pale.
Wakataka kuona mbunge anaapishwa, wanaona mbunge pale, wewe umeshika hivi.
Kweli?
Sisi tunaona yote. Umekula suti chini mkwaju sadaka, tunaona yote.
Hiyo kubwa hiyo. Sikutegemea kwa kweli. Wananchi wangu wana mapenzi makubwa mno na mimi.
Sana. Upendo wa dhati. Lakini sasa tukasema wewe umeenda kutuwakilisha sisi kule. Na ile inayokuapisha pale ni serikali.
Serikali ndio wamekuapisha.
Wamekuapisha. Tukasema na sisi wananchi tuwe na kiapo chetu.
Kwa hiyo mshahapa.
Sisi tunataka na sisi wananchi tukuapishe wewe. Ndio maana unaona sisi tunakuja kazi.
Pishe.
Mbaya huyo. Mwenyezi albadili huyo. Huyu kugeuza si pap mbuzi pap paka. Albadili yake ije pinda pinda. Huyo. Kisikia Musa Maenge. Huyo ndo.
Fundi.
Huyo mwenzio alipiga nyumba ikaungua. Mwana. Albadili nyumba imeungua. Fundi. Fundi mambo albadili. Albadili sina mtu. Sasa huyo imemkubali.
Wewe nauma.
Huyo imemkubali.
Mungu asamahani. Huyu bwana huyu.
Huyo. Mbona hivyo hivyo kaka kama nani lakini huyo.
Wewe kiboko.
Sasa huyu bwana yeye ni ustazi au mganga?
Ustazi huyo.
Huyu ustazi.
Kwa ndo kaja hapa kuniapisha.
Salamu alaykum mheshimiwa.
Wa alaykum salam.
Mashallah.
Ni kweli kama alivyokuambia, mimi naitwa Musa Mahenge. Kubwa lililotuleta hapa ni kwa sababu tushafanya dua nyingi kwa waheshimiwa kama wewe, kuwaombea wafike safari yao wanayotaka, na kweli wanafanikiwa inshallah, alhamdulillah, wanapata viti, wanakaa. Lakini wanachokifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Hatujawahi kupata faida na mbunge ambao tumemchagua sisi, tumepambana naye mpaka amekamilika kuwa mbunge kwenye jimbo letu, hatujawahi kufanikiwa zaidi ya kupata hasara, matusi, hawaeleweki. Kwa hiyo sisi kama wananchi tumekaa kwa pamoja, wameniteua mimi ustazi kwa ajili ya dua na ndugu zangu wapo, tumekuja kuwakilisha kwako. Kwa hiyo kilichotuleta hapa kikubwa zaidi, tunajua umeapa kule serikalini, lakini kile ni kiapo cha serikali, ila tumekuja hapa tunataka tukuapishe kiapo cha wananchi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Kwa hiyo bwana,
Samahani. Bwana huyu si ndo umesema sijui Mwanza huko kaomba dua nyumba imeungua,
Ha? Huyo Mwanza kule nyumba imeungua teke teke. Yaani hamna kitu, mpaka kuna watu wengine wamefariki.
Jivu jivu kabisa.
na wakati anaomba hiyo dua yeye alikuwa wapi mpaka hiyo nyumba imeungua huko Mwanza?
Na yuko Mlandizi katulia.
Mandizi.
Mlandizi analimalima tu. Alafu anaga pressure kwenye dua zake kwa sababu zinajibu.
Kwa kaomba dua yeye kwa Mlandizi, nyumba Mwanza imeungua, alafu ndo ananiapisha.
Anakuapisha wewe ana shida.
Haya, ungua ungua. Eti ungua. Hapa hapa.
Haya hapa.
Unajua mnanivuruga. Kwani hamna watu wengine wa kuapisha mpaka huyu muunguza nyumba?
We huyo mpaka kuna watu wengine wanamtegemea wengine kupata ubunge huyo. Wanamtegemea.
Huyo noma.
Naomba.
Sasa mimi naomba niwaambie kitu kimoja jamani. Sijui mnanielewa vizuri ndugu zangu. Hili swala lina utaratibu. Na utaratibu jinsi ulivyo, sisi wabunge tukishapata nafasi ya ubunge huwa tunaapishwa bungeni. Na anayetusimamia kwa ajili ya kutuapisha ni Mheshimiwa Rais. Yeye ndo anawawakilisha mpaka nyinyi wananchi katika kile kiapo. Kwa hiyo mimi huo utaratibu nimeshapitia, bunge tayari lilishaapisha wabunge wake. Sasa nyinyi mnavyosema mniapishe, huo utaratibu wa wapi jamani? Mbona mimi sijawahi kusikia?
Umesikia mheshimiwa? Wewe umeapishwa serikali.
Serikali na umeenda kutuwakilisha sisi. Sasa kwa umoja wetu sisi wananchi tumeamua tumchukue ustadhi ambaye sisi tunamwamini, si umeelewa? Aje na yeye afanye nini?
Uapishe kwa niaba ya wananchi.
Akuapize.
Kwa sababu kule unapoenda unaenda kututumikia sisi, sio serikali. Yaani unaenda kwa ajili yetu. Sasa sisi ndo tukuapishe viapo vyetu.
Hebu ngoja kwanza. Yaani mimi nataka nijue maana ya nani, yaani hicho kiapo chenu yani. Kipoje yani kiapo chenu nyinyi kipoje kipoje?
Wewe utampatiza huyu. Sasa hiyo sisi tunafanya ili wewe isije katokea labda umekula mali za wananchi, yani kama vile hela ikitoka bajeti hapo yote unaileta jimboni inafanya kazi za wananchi, sio tena umedokoa hapa umefanya hapa. Hiyo ndio hatutaki.
Sasa kama ndio hilo, mbona swala dogo? Mimi sasa hivi nina mkutano hapo na nani na waheshimiwa. Kwa hiyo hili swala hili tulifanya asubuhi. Alafu sasa hiyo asubuhi sijamaliza. Sijamaliza, nisikilizeni. Hiyo asubuhi nikishaenda pale kuna kuaga na posho zinatoka. Karibuni sio milioni 18 sijui hivi. Kwa hiyo tukikutana hapa asubuhi na kupiga we tatu, we tatu, we bwana tatu, tunaendelea na kiapo. Kwa hiyo ndugu zangu tufanye hivyo jamani asubuhi.
Tatu sisi kwa kazi gani? Subiri basi. Sisi hatuli hela hizo za wananchi. Si umeelewa? Kikubwa hapa, wewe hapa.
halafu isitoshe mheshimiwa, hiyo unayosema sijui unatupiga tatu tatu, sisi tukipokea hiyo hela ni sawa tumewasaliti wananchi wetu ambao wametuamini, kwa sababu wao wametuchukua sisi kama dhamana ya kuja kwako. Sasa tukichukua hivyo unavyosema, yani kama tunawadhulumu haki za wananchi wenzetu. Kwa hiyo mimi nafikiri tumalize hili.
Hamna.
Na ukiapa kama misaada sijui kufanya nini sijui bajeti.
Hichi nilikuwa nasoma soma mambo ya katiba ya nchi.
Aliye kushikia sasa upige kiapo.
Okay.
Samahani mheshimiwa, Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Bakari.
Ah, Bakari.
Sorry. Sorry shehe ustazi wangu. Naitwa Alex.
Ah, wewe muongo, wewe tunakujua. Wewe Bakari Salumu Mzeru.
Bakari Salumu Mzeru.
Kweli.
Ndio ile tumetumia kwenye kampeni.
Kweli ustazi.
Bakari Salumu Mzeru.
Naitwa Bakari.
Haya, basi nyanyua kitabu chako juu hivi kama ulivyonyanyua kule kwenye.
Hapa.
Sasa mheshimiwa.
Hapa.
Sogeza hivi kidogo. Sogeza hapa. Mimi Bakari Salumu Mzeru
Mimi Bakari Salumu Mzeru.
naapa kwa kitabu hichi kitukufu,
Na hapa kwa kitabu hiki kitukufu,
yote nitakayoyaongea na nitakayoyaahidi nitayatimiza.
nitakayoyasema na nitakayoahidi yote yatatimia.
Pindi bajeti itakapotoka, nitaichukua bajeti hiyo na kuipeleka kwenye jimbo langu kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wangu.
Pindi itakapotoka bajeti kwa ajili ya jimbo langu, nitaichukua kwa kwenda kutimiza ahadi na kwenda kufanya maendeleo kwa wananchi wangu.
Na ikitokea nimechukua hata dala ya wananchi kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, basi mimi nife.
Kufa?
Malizia sasa hapo.
Sasa jamani, ikitokea mimi nimekufa, nani nyinyi atawaongoza?
Sasa unakufaje kama hauli hela?
Hujakula.
Hujakula hela Unakufaje?
Unakufa.
Yaani mheshimiwa, huwezi kufa mpaka uende tofauti na hichi kiapo. Lakini kama utatimiza kiapo kinavyotaka, wewe huwezi kufa.
Samahani ustazi, hichi kipengele cha kufa toa kwenye kiapo.
Kinatokaje kipengele bwana? Iko ndio kiapo chetu sisi wananchi.
Tumalizie mheshimiwa. Tumalizie tu kiapo mheshimiwa. Na ikitokea nimeletewa ile gari nilowaahidi wananchi wangu itapaki pale,
Na kama ikitoka gari ambayo nimeambia wananchi wangu itapaki pale,
kama nitaitumia tofauti na matakwa ya wananchi, nitawanyanyasa wananchi kupitia ile gari kwa sababu nimeipata, basi naomba nikipanda hiyo gari nipate ajali nife.
Huyu mbona vipengele vya kufa kaving'ang'ania?
Huwezi kuzulika wala kufa kama hujala hela za wananchi.
Toa bwana.
Mheshimiwa, Ndio maana nilikwambia hivi, tumejitahidi kuwaombea watu dua na kufanikisha mambo yao pasi na wao kufanikisha mambo yetu.
Vipi?
Ndio maana safari hii upande wako tumesema bora tukulishe kiapo cha wananchi kwa ajili ya faida ya wananchi.
Hebu rudia, nimesahau.
Endapo itatokea nikapata gari ambayo nimewaahidi wananchi wangu itapaki pale, kama nitaitumia tofauti na matakwa ya wananchi, nitawanyanyasa wananchi kupitia gari hiyo, basi nikipanda hiyo gari nipate ajali nife.
Samahani ustazi. Naomba rudia tena, nimesahau.
Subhanallah.
Unasahau vipi wewe?
Nimesahau, kwani
Mbona mama jana alikuwa na nini usahau?
Wewe endelea. Rudia.
Rudia tu ustazi, wala ina.
Kama itatokea nitapata ile gari niliyoahidi wananchi wangu itapaki pale, nikiitumia tofauti na matakwa ya wananchi, nitawanyanyasa wananchi kupitia ile gari kwa sababu nimeipata, basi nikipanda ile gari nipate ajali mimi nife.
Malizia mheshimiwa.
Samahani ustazi. Huyu kaniongelesha, nimesahau, naomba rudia tena.
Kama itatokea nitapata ile gari niliyoahidi wananchi wangu itapaki pale, nikiitumia tofauti na matakwa ya wananchi, nitawanyanyasa wananchi kupitia ile gari kwa sababu nimeipata, basi nikipanda ile gari nipate ajali mimi nife.
Hebu kwanza ngoja kwanza. Naona kama mnataka kunieleleza. Hebu kwanza shika kitabu chako kwanza. Samahani, nakuomba.
Ungemalizia.
Ni hivi. Msitake kunieleleza. Subirini miaka yangu mitano iishe. Huyo mbunge mwingine atakayekuja ndio mumfuate mumwapishe viapo vyenu. Mimi bwana sitaki. Naomba kitabu changu wewe bwana.
Sasa kuapa tu kidogo.
Wewe Kiapo hiki wewe umekiona kidogo hiki?
Mheshimiwa.
Bwana huyu kazamilia kuua kabisa we, kila kipengele kufa. Kila kipengele kufa. Eh?
Ina maana unamaanisha utakula basi.
Kwanza inatakiwa mjue kitu kimoja. Sijui mnanielewa vizuri.
Katika hili swala zima la kampeni mpaka nimefikia hapa mimi kukalia hichi kiti cha ubunge. Yale majukwaa mlokuwa mnayaona, sijui tunakutana kwenye kampeni, sijui saa ngapi, saa 7, saa ngapi mnapata chakula, sijui nini, yani yale pilika pilika zile zote mpaka chaguzi inakuja kuisha. Nimelaza milioni 200 imepotea. Milioni 200 imefanyaje? Kwa hiyo hapo inatakiwa kichwa chenu, vichwa vyenu vifanye kazi. Mnakuja hapa mnaniapisha mimi vitu vya kipumbavu pumbavu, kufa kufa. Nyie vipi bwana? Nendeni bwana.
Sasa umesikia?
Nini?
Wewe tuongoze bwana, hapa tumaliza hapo tu.
Alafu tunamaliza chapo tu.
Narudia tena. Pilika pilika zote za chaguzi nimepoteza milioni 200. Uchaguzi nimegharamia mpaka kupata hichi kiti pia nimeitumia. Kwa hiyo vichwa vyenu vinatakiwa vifanyaje?
Mfanyie.
Sasa nyewe mnakuja na viapo vyenu, ukitumia hata senti 5 ufe. Sijui ugali pinduka ufe. Kufa kufa mchezo. Nendeni bwana, naona mimi na nyinyi tushashindwana. Hata zile posho nilizokuwa nataka kuwapa zimepefanyaje? Sasa endeleeni kukaa hapa niite mbwa aje.
Wewe sikia stars. Huyu ndo yake.
Nasema hivi, Yesi hataki. Anaonyesha dhahiri kwamba anataka kudhulumu wananchi. Sasa kama yeye amejipanga kwa ajili ya kudhulumu wananchi, nasema hivi, tuondokeni.
Wale wale mlaela wewe.
Tena mkiendelea kukaa hapa mna mbwa huko. Yaani sasa hivi nishakuwa mbunge.
Ustaz, ulipochoma ile Mwanza, choma na hii nyumba.
Sasa hiyo na tekete.